Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wangu.
Na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana. Hao ni wanawake na wengine wengi, maana yake wanawake waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao, sio za waume zao, zao. Hebu waza hivyo kwamba ala, kumbe inatakiwa niwe na mali za kwangu. Mwanamke, wanawake wengi wa Kikristo wanapigwa na waume zao kwa sababu imepotea hela, hana mamlaka nayo. Hela ile 30,000 iko wapi? Unajua kule kwenye kwaya wakasema kulikuwa kuna mchango. Wamama wengi wako hapa wanatamani wawezeshe kazi za Mungu, lakini anasema baba, na mimi sijui ni mwanzeje, sijui ni mwanzeje. Umwanzeje? Si hela zake. Kwa nafikiri Mungu hataki nyinyi wanawake mmiliki na mali zenu. Hao walikuwa nazo kwao, wakampenda Yesu, wakaamua kumhudumia kwa mali zao. Biblia inafundisha. Maana yake ndio waliokuwa wanagharamia safari zote za Bwana Yesu Kristo. Anakwenda Yerusalemu, wao wanagharamia. Anakwenda huko chakula, wao wanagharamia. Na usishangae ndio walinunua hata ile mikate. Aseme Petro alitoa hela zake. Sasa tena pole pole, natamani uanze kukua, uanze hivi kumbe kuna wanawake wanaweza kuwa na mali zao. Hivi kumbe mwanamke anaweza akanunua shamba kwa mapato ya mikono yake. Hivi kumbe, afu Biblia inamuita mke mwema. Alafu hivi kumbe mwanamke anaweza akalipa wajakazi wake. Unafahamu asemi mja, anasema wajakazi. Sema mimi ni mfalme, mimi ni mfalme. Una watu wangapi unaoamrisha nyumbani kwako? Wamama, mnisikilize. Wangapi? Umeokoka sawa, ni mrithi. Kwa hiyo nafikiri Sara alikuwa kama sisi. Sara alikuwa na wajakazi. Tena alikuwa anawapiga pamba, wanasema Waswahili, mpaka siku anataka mume wake aingie kwa mfanyakazi. Wewe unafikiri alitoa tu mfanyakazi mwenye makamasi kamasi? Alitoa mfanyakazi kweli, kwamba mimi naye binti yangu hapa nimempiga pamba, hebu ingia huko labda tutapata mtoto. Inua kichwa. Tena hakuwa naye mmoja, alikuwa na wengi. Lakini sisi hatufikiri kwa sababu tunawaza tu hey, eti ana mfanyakazi kwa mfanyakazi. Uvivu tu. Wamama wa siku hizi wavivu, wanatafuta watu kulea watoto wao. Uvivu umewajaa. Si uvivu, wana mawazo yaliyo juu. Niseme nisiseme? Wamama, ngoja nije huku ndo mko wengi. Sikiliza, sikiliza. Umewahi kaa ukafikiri una muda wa kwenda kuomba, una muda wa kupiga deki, unatakiwa uchukue yale maharage uchambue. Wewe mwenyewe inatakiwa mama umfulie nguo baba. Wewe mwenyewe huyo baba umtayarishie vizuri kitanda. Swali langu, kama hujawa na mawazo ya juu kwamba lazima nipate wafanyakazi wawili iwe na muda mrefu wa kukaa na Mungu. Sijui mnanielewa? Mmenielewa mpaka? Anza kuwaza. Atakuletea Mungu, wapo wengi. Tamiliki mlango wa adui zenu. Wapo wengi tu. Wapo wengi, lakini wewe jipange vizuri na Mungu.
Wakuta anakuja wewe anaweka mikono nyuma, natafuta kazi. Unataka kazi? Kazi gani? Yoyote ile. Mtu akija namna hiyo, wewe una network ya mbinguni. Baba, mchawi sio mchawi. Akikwambia sio mchawi, anaweza ingia kwa mume wangu, hawezi ingia. Mungu anakwambia hamna hiyo. Mwambie njoo kae hapa. Nitakulipa, unapamba wewe. Unavaa nguo wewe, unamwambia vua. Afu yuko wa kupika. Wewe unaonja tu. Chumvi umezidisha mtoto. Sikia. Haleluya. Umeelewa? Na wengine nazungumza wanafikiri haya mambo kama yanawahusu watu fulani. No, no, no. Yanawahusu watoto wa Mungu. Adui wa kwanza wa Mkristo ni mkono wako ya kulia yote miwili juu. Inua. Funika macho yako. Funika macho yako. Ukifumba macho na kaa kwenye ulimwengu wa roho, ni rahisi kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tutakapokuwa tunaabudu huku umefunika macho, jitafakari, wewe sio mtoto. Ukigundua wewe ni mtoto, lia mbele za Bwana, mwambie nikuze ndani yangu. Na tutafanya toba hapa kwa watu wote ambao nimesema inawezekana kwa ajili ya utoto umepoteza nguvu ya kumiliki. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya. Twakupenda, twakupenda, mwaminifu, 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 twakuinua, twakuinua. Haleluya. Twakuinua, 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 Mwokozi. Ukiwa umefunika macho yako, nataka nikuombee. Kila mtu anayejua, inua mkono wako wa kulia juu. Kwa faida yako, Sogea hapa mbele. Njoo, njoo, njoo. Sogea hapa mbele. Sogea. Usomi Biblia. Utakuwaje? Na ni kosa mbele za Mungu. Chacha, usomi Biblia. Yaani unajua kabisa kwamba hata jana hujasoma, leo hujasoma, usomi Biblia. Sogea hapa mbele. Tukatubu mbele za Bwana. La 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 la. Narudia tena, uko hapa usomi Biblia. Sogea mbele. Namaanisha, sisemi kwa sababu nasema. Usomi Biblia. Una Biblia, una muda wa kusoma. Sogea mbele. Inawezekana uko mahali hapa unaona kabisa nimezungumzia yale maeneo ya kwamba umeona umekuwa mtoto. Inawezekana katika utoto wako kuna kitu umepoteza. Inawezekana ulipoteza kazi. Bila toba Mungu hawezi kukurudishia. Inawezekana ulipoteza mume, kama sio wewe kwa mtoto wako. Na inawezekana kwa ajili ya utoto umepoteza ndoa, na leo unajuta kabisa, unaona ulikuwa ni utoto. Sogea mbele. Sogea mbele. Inawezekana kabisa baba yako alikupeleka shule, lakini utoto ukafanya mambo ya ajabu, ukafukuzwa shule, na leo unajutia hiyo hali kwa sababu ya ule utoto. Nataka kusogea mbele ili Mungu akurudishie nafasi tena. Lazima toba. Inua mkono wako wa kulia juu, funika macho yako. Wewe uliye mbele hapa unajua Mungu amekuleta kwa kosa lipi? Hiki kwa sababu ya ile kosa. Fuatisha hii sala. Sema, ee Bwana Yesu, nimeinua mkono wangu wa kulia juu. Mimi ni mwenye dhambi. Umeona dhambi yangu, umeona kosa langu, umeona uovu wangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Baba, nimekosa mbele za uso wako, nisamehe. Nimekuja kwako leo, ruhusu damu yako iniondolee dhambi yangu, uovu wangu, kosa langu. Ondoa hatia iliyokuwa imenikalia, ondoa na adhabu iliyokuwa imenikalia. Naomba Yesu leo neema yako na rehema zako ziambatane nami katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, ingia ndani yangu, umba ufalme wako ndani yangu katika jina la Yesu. Inua mkono hata kule nyuma basi. Na wewe ulioko huko nyuma nataka tukaombe. Na wewe nitakupa nafasi. Wewe ndio unajua wapi ulikosea. Kupa nafasi ya kusema na Mungu, mwambie akurejeshee nafasi. Mwambie tuna dakika kama 5. Hata kule nyuma inawezekana kuna maeneo unaona umekuwa mtoto. Mwambie nikuze kiroho Bwana. Mwambie nisaidie kuelewa, nitoe kwenye eneo kuwa mrithi nipeleke kwenye eneo kuwa mtu mwenye kumiliki. Mwambie mimi nitahesabu mpaka 3, alafu ninaamini ukipaza sauti mbingu zinafunguka na Mungu atakwenda kusikia na atakutoa hatua A, atakupeleka hatua B. Atakukuza kiroho kwa sababu amesema wazi kabisa tumuombe. Yeye ndiye mkuzaji, hakuna mwingine anaweza kukuza ni yeye. 1 2 3, twende. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye Mungu, ninakushukuru nikisema asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wamekuja mahali hapa siku ya leo na lako Bwana wako mahali hapa Mungu, ninawasogeza kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema na rehema zako ziwe pamoja na kanisa hili, na wengine wananifuatilia katika njia ya televisheni, wengine.